Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days. Wapendwa, karibuni sana. Bwana asifiwe. Sabato njema popote mnapotazama. Karibuni kwenye Present Truth Loudcry Ministry platform yetu ya Facebook na pia ya YouTube, ili kwamba sabato ya leo Mungu ametujalia nafasi nyingine tuweze kuzungumzia mada ambayo tumekuwa tukisoma inayojulikana kama Danieli atasimama, na tutaendelea na sehemu ya 4. Na ningependa kuwasihi wale ambao pengine hawajaona part 1, part 2 na part 3, mnaweza kurudi kwenye YouTube channel yetu ili kwamba muweze kufuatilia, ndio tunapoingia katika part 4 tunaweza kuelewa ni yapi ambayo Mungu amekusudia hasa kwa kizazi hiki cha mwisho. Mie mtumishi Frank Onyango, karibuni sana, ninawakaribisha kwa moyo mkunjufu sabato ya leo. Na kabla hatujaendelea, nataka tuweze kufungua somo hili kwa ombi. Ninaomba. Baba yetu mfalme wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, tunakushukuru kwa neema uliyotujalia kila mmoja wetu na uhai uliotupa bure. Jina lako litukuzwe tena. Umetujalia nafasi ya kuendeleza ujumbe huu ambao kichwa chake ni Danieli atasimama, sehemu ya 4. Hebu kanitumie kama chombo tena Bwana, ukatuongoze katika kweli yote, na Bwana ukatubariki. Wale wanaofuatilia kwenye mitandao pia uwe pamoja na wao. Utubariki tuanzapo hadi mwisho, kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na haki yetu, nimeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo wapendwa, tumekuwa tukiangalia Danieli na tumeona katika Danieli sura ya 12, hiyo ni sehemu ya kwanza, tuliona malaika katika mstari wa 4 anamwambia Danieli, funika mambo hayo hata wakati wa mwisho, maana wengi watakimbia huku na kule na maarifa yataongezeka. Na pia tumeweza kuangalia katika historia kwamba Danieli anakuja kusimama katika sehemu mbili. Danieli anasimama mara mbili katika historia ya dunia. Na mara ya kwanza tumeona katika part 3, Danieli anasimama wakati ujumbe wa malaika wa kwanza unaanza kuhubiriwa kutoka miaka ya 1798 mpaka miaka ya 1844. Hii miaka 46 tunamwona Danieli anasimama, anawakilishwa na watu waliojulikana kama The Great Advent Millerite Movement. Miller walipoanza kusoma ujumbe wa malaika wa kwanza mara ya kwanza kutoka mwaka wa 1798. Hapo ndio tunaona malaika wa kwanza wa Ufunuo sura ya 14 mstari wake ni wa 6. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi kwa kila lugha na jamaa na taifa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Malaika anaonekana akiruka katikati ya mbingu, na huyu malaika ni sharti aweze kushuka ili kwamba aweze kuleta ujumbe uweze kueleweka na wanaokaa duniani, na ujumbe wake uweze kusomwa na uweze kujulikana duniani. Na tumeona ya kwamba wakati Danieli anaambiwa funika kitabu katika Danieli 12 mstari wa 4, tunaona katika Ufunuo sura yake ni ya 10, tunaona malaika anashuka. Hebu nisome pale tena Ufunuo, andamana pamoja nami, Ufunuo sura yake ni ya 10, kabla sijapiga hatua. Revelation chapter 10, Ufunuo sura yake ni ya 10 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Hapa tunamwona Yesu, malaika huyu mkuu ambaye uso wake unang'aa kama jua, anashuka. Na pia tumeona katika part 3 ya kwamba huyu ni Yesu, maana ananguruma. Simba wa kabila la Yuda ndiye huwa ananguruma, na anaponguruma maana yake anakuja kuleta ujumbe wa unabii. Na Huyu malaika anapoteremka, na tutakuja kuangalia katika part 4 ni nini kinasababisha huyu malaika ateremke, ndiposa Danieli aanze kusimama tena. Maana huyu malaika, mstari wake ni wa 5, inasema, na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai na milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya hayo. Huyu malaika anaapa ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya hayo, lakini anaapa ujumbe wake, anaapa kwa yeye aliyeziumba mbingu na vyote vilivyomo, na nchi na vyote vilivyomo, na bahari na vyote vilivyomo. Baada yake ujumbe wake anasema hakutakuwa na wakati baada ya hapo. Anatupatia wakati ambapo ni wa mwisho wa unabii wote wa Biblia. Anapoapa hivi, huyu malaika anafananishwa na malaika wa kwanza, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Inasema, akasema kwa sauti kuu, mstari wa 7, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Muabuduni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Sawia na malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 10 mstari wake ni wa 6. Na ndio naona lazima tuweze kuelewa hivyo. Baada ya kuelewa hivi, pia tumeweza kusoma katika Spirit of Prophecy, tukaonyeshwa ya kwamba Danieli anakuja kusimama mara nyingine ya mwisho. Mara ya kwanza amesimama hapa wakati malaika wa kwanza ujumbe wake unaanza kusomwa duniani 1798. Mara ya kwanza ujumbe wa malaika wa kwanza, First Angel's Message, inaingia katika historia 1798. Ujumbe wa malaika wa pili tutakuja kuangalia baadaye, inaingia katika historia Second Angel, June 1842, tutakuja kuangalia. Malaika yule wa tatu anaingia katika historia 1844. Kwa hivyo Danieli anasimama hapa, the Great Advent Millerite Movement. Wakati ujumbe huu unahubiriwa mara ya kwanza katika historia ya dunia. Lakini pia tunaambiwa katika Spirit of Prophecy, kitabu kinaitwa Manuscript Releases Volume 2, 2MR, page 20, paragraph 1, nasema, Blessed are the eyes which saw the things that were seen in 1843 and in 1844. The message was given and there should be no delay in repeating the message. Ujumbe ulipeanwa wakati huo na hakufai kuwa na delay. Yani hatufai kutulia ama kukosa kutafakari ujumbe uliopeanwa wakati huo. Anasema there should be no delay in repeating the message, for the signs of the times are fast fulfilling, kwa sababu ishara za nyakati za mwisho zinaendelea kutimia. The closing work must be done. Anazungumzia kipindi chetu, kazi ya mwisho lazima ifanyike. A great work will be done in a short time. Kipindi chetu sasa, kazi itafanyika, kazi fupi katika ulimwengu wa mwisho. Inaitwa the loud cry, ama kilio kikuu cha malaika huyu watatu. A message will soon be given by God's appointment that will swell into a loud cry. Then Daniel will stand in his lot to give his testimony. Anasema wakati wetu pia, wakati wa kilio kikuu, Danieli anakuja kusimama mara nyingine. Watumishi wa Mungu walioko duniani wanakuja kupewa ujumbe wa kipekee ambao wataupeana duniani kwa nguvu wakati wa kilio kikuu wa malaika huyu watatu. Nifuate taratibu usiweze kupotea. Lakini kwanza, kabla hatujaendelea, nataka tuweze kurudi nyuma kidogo tuangalie malaika wa kwanza alipokuwa ameonekana katikati ya anga, ni nini kilimsababisha huyu malaika aweze kuteremka? Na aliteremka lini? Maana tunaona Ufunuo sura ya 10 anateremka akiwa na kitabu kidogo mkononi mwake. Kitabu kidogo mkononi mwake. Alafu kitabu hicho kinaanza kusomwa, maana Danieli aliambiwa maarifa yataongezeka. Ni maarifa ya kuelewa kitabu ambacho malaika huyu anashuka nacho, ambaye ni Yesu mwenyewe.
Malaika huyu wa Ufunuo sura yake ni ya 10. Kwa hivyo nataka tu tuweze kurudi pale katika Ufunuo sura ya 10 ndio tuweze kujenga hoja. Wakati malaika anaonekana akiruka katikati ya mbingu, ni nini kinamsababisha ashuke na anashuka mwaka gani? Maana kutoka 1798 mpaka 1844 hiyo ni miaka 46. Je, huyu malaika wa Ufunuo sura ya 10 ndiyo Danieli aanze kusimama mara ya kwanza duniani? Ni nini kilimsababisha yeye aweze kushuka duniani? Kwa nini ninasema hivi? Ni kwa sababu historia inajirudia. Hebu nisome kitabu cha Mhubiri. Kama hatutajua historia hii, hatuwezi kujua yale yanayokuja mbele. Maana Mungu hufanya kazi kwa kuleta historia kujirudia ama kujirejeleza. History must repeat. Ecclesiastes, Mhubiri. Mhubiri 1 mstari wake ni wa 9. Mhubiri 1:9, Biblia inasema yaliyokuweko ndiyo yatakayokuweko, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Hiyo ni pointi ya kwanza tunafaa kuelewa. Mungu anataka tuweze kusoma historia yetu, maana historia hujirudia. Mungu hutumia historia ili aweze kutufundisha yale yaliyokuweko ndiyo yatakayokuweko. Nasoma pia Mhubiri 3:15. Inasema hivi, yale yaliyoko yamekuweko, na hayo yatakayokuweko yamekwisha kuweko, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Kwa hivyo, kwa sababu Bwana anataka tusome mambo yaliyopita ndiyo tuweze kujua tunaelekea wapi. Hatuwezi kujua tunaelekea wapi kabla hatujajua tumetoka wapi. Lazima tusome historia yetu. Kwa hivyo lazima turudi pale tuangalie wakati Danieli anasimama mara ya kwanza kutoka 1798 mpaka 1844, kuna huyu malaika wa Ufunuo sura ya 10 anayeteremka duniani. Ni nini kilichomsababisha aweze kuteremka duniani? Tuende tena Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza, alafu sasa tunaanza kazi. Na imani nimewaleta mpaka mahali ambapo Mungu amenijalia kuweza kukumbushana tu yale ambayo tumezungumzia katika part 2 na 3. Inasema mstari wa kwanza tena, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Jambo la kwanza katika Ufunuo peke yake, Ufunuo 1 hadi Ufunuo 22, tunaona malaika huyu mwenye nguvu anashuka vipindi viwili. Anashuka katika vipindi viwili. Sikilizeni wapendwa, ni muhimu tuweze kuelewa. Anashuka katika Ufunuo sura ya 10, Revelation 10, Ufunuo sura ya 10 tunamuona. Hii ni wakati wa Millerites. Wakati Danieli anasimama mara ya kwanza. Mara ya kwanza anasimama Danieli. Malaika huyu anashuka. Kwa nini ninasema hii historia ni muhimu? Kwa sababu Danieli akija kusimama tena, angalia Ufunuo sura ya 18 mstari wake ni wa kwanza. Ufunuo 18:1 inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Tunaona Ufunuo sura ya 18, malaika mwingine anashuka wakati wetu, wakati wa Waadventista, Adventism, wakati wa Adventism, wakati wa Adventista wako duniani. Danieli anakuja kusimama mara ya pili. Hii ndio kitu najaribu kuonyesha watu waweze kuelewa. Kwa hivyo hatuwezi kuelewa Danieli anasimama mara ya pili kivipi kama hatujaelewa Danieli alisimama mara ya kwanza kivipi, maana historia hiyo ni sawia, iko sawa. Hatuwezi kufanya guesswork, maana Mungu anatufundisha kutokana na historia. Kwa hivyo lazima turudi hapa tujue huyu malaika wa Ufunuo sura ya 10 ni nini kamsababisha kushuka. Na tukishajua jambo hilo, tutajua ya kwamba malaika huyo huyo, maana Yesu ndiye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Yeye ndiye kaianzisha na yeye ndiye anakuja kuikamilisha. Wakati utukufu wake unakuja kujaa Danieli anaposimama mara ya kwanza na mara ya pili. Kwa hivyo turudi Ufunuo 10 tuweze kuangalia mada hii kwa undani. Ni nini kinamsababisha ashuke hapa? Ndicho kitamsababisha aweze kushuka hapa. Tunaanza sasa safari. Na imani umeweza kuelewa jambo ambalo liko na uzito sana ndani ya moyo wangu.
Na ninaomba Mungu sana kila mmoja aweze kuelewa. Bwana abariki sana. Inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upindo wa mvua juu ya kichwa chake. Unaposikia Biblia inasema kisha nikaona, inamaanisha kuna jambo ambalo lilikuwa linatukia hapo juu, ndio likasababisha huyu malaika aweze kushuka. Kisha unaposikia mtu anasema kisha akaenda dukani, inamaanisha kuna jambo alikuwa anafanya kabla ya kwenda dukani. Ni nini hicho ambacho alikuwa anafanya kikamsababisha yeye kukumbuka kwenda dukani? Kisha akaenda dukani. Alikuwa anafua nguo, alipomaliza kisha akaenda dukani. Hapa tunaambiwa kisha nikaona malaika. Inamaanisha kuna matukio yaliyoko pale nyuma, lazima tuweze kuangalia kwa undani. Ni matukio gani haya? Inabidi turudi Ufunuo sura yake ni ya 9. Ufunuo sura yake ni ya 9. Inabidi turudi katika Ufunuo sura yake ni ya 9. Katika Ufunuo sura yake ni ya 9 tunakutana baragumu tatu za mwisho. Baragumu tatu. Baragumu ni saba, lakini kuna baragumu tatu za mwisho. Ya tano, ya sita na ya saba. Baragumu hizi tatu ziko katika Ufunuo sura ya 9. Ufunuo sura ya 9 inapomalizika, tunaona malaika wa Ufunuo sura ya 10 yakishuka. Ndio unaona Ufunuo inasema, Yohana anasema kisha baadaye nikaona. Inamaanisha kuna baragumu ambazo zilionekana katika Ufunuo sura yake ni ya 9. Wacha nisome Ufunuo 8 aya yake ni ya 13. Ufunuo 8:13 inasema, kisha nikaona nikasikia malaika mmoja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Kwa hivyo kunatangazwa ole, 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 kunatangazwa ole tatu. Na ole hizi tatu zinatangazwa kwa sababu ya baragumu ya malaika hawa watatu wa mwisho. Malaika watano atakapopiga baragumu yake, kutakuwa na ole. Ole ya kwanza duniani itasababisha ole ya kwanza. Malaika huyu wa sita atakapopuliza baragumu yake vile vile itasababisha ole ya pili. Ole ya pili. Malaika wa saba vile vile atakapopuliza baragumu yake itasababisha ole ya tatu. Kwa hivyo ole hizi tatu za mwisho zinasababishwa na malaika wa sita, malaika wa saba na malaika wa nane. Hawa ni malaika. Nataka uweze kunifuata polepole. Tunataka kuelewa, je, ni nini kinamsababisha malaika wa Ufunuo sura ya 10 kuweza kuteremka? Ni kwa sababu katika Ufunuo sura ya 9 kuna ole tatu zimetangazwa na zinasababishwa na malaika watano, malaika wa sita na malaika wa saba. Kwa hivyo lazima tuweze kurudi pale, kwa sababu historia hii ni muhimu. Itatuwezesha sisi kuelewa Danieli atasimama mara ya pili. Kwa sababu gani? Maana Mungu atatueleza kwa undani. Wapendwa wasikiliza, tunaanza Ufunuo 9:1. Malaika watano akapiga baragumu. Wacha tuanze na malaika watano akipiga baragumu, lazima ole ya kwanza itangazwe duniani ama itokee duniani. Tuanze na malaika huyu watano. Wacha tufute hawa. Malaika watano ndiye anayepiga baragumu ya kwanza. Malaika watano, Biblia inasema malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Wakati baragumu ya tano, fifth, wakati malaika huyu wa tano anapuliza baragumu hii, kunasababishwa ole ya kwanza. Ole ya kwanza.
Na hii ole ya kwanza inaposababishwa duniani, anaona kuzimu kumefunguliwa na moshi inapaa kutoka kuzimuni, na anaona malaika mmoja akifungua kuzimu. Na wakati Yohana anapoangalia moshi inafunika jua na anga. Kwanza hapa lazima tuweke jambo hili kwa uwazi, maana jua inamsimamia Yesu. Katika Yohana 8 aya 12 inasema, Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwingine katika Malaki 4 mstari wake ni wa pili inasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia pamoja na kuponya katika mbawa zake. Kwa hivyo Yesu anafananishwa na jua. Kwa hivyo moshi hii inayotoka katika kuzimu inamfunika Yesu, jua ya haki. Na pia moshi hii inafunika anga. Hebu angalia Zaburi 19 mstari wake ni wa kwanza. Zaburi 19. Zaburi 19 mstari wake ni wa kwanza. Hebu sikiliza. Anga inasimamia nini? Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Wakati moshi hii inaonekana na Yohana wa Patmo, inamzuia Yesu asionekane. Na jambo lingine, inafunika kazi za Mungu na utukufu wake, wanadamu wasije wakaona. Hii ni nguvu gani? Hii ni nguvu gani? Ufunuo 9, tunarudi pale. Akaona moshi umetoka katika shimo. Inasema mstari wa 3, nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Yohana anaona nzige. Anaona nzige wakitoka, nzige. Ole ya kwanza. Nzige wanatoka. Na katika Biblia nzige wametambulika kama wana wa mashariki ama Waarabu kutoka Uarabuni. Tunaweza kuangalia tu katika kitabu cha Waamuzi sura yake ni ya 6, Judges. Acha tuende pale kwa haraka. Waamuzi sura yake ni ya 6. Inasema hivi. Biblia inasema mstari wake ni wa 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakaenda kufanya vita na wana wa Israeli. Biblia inasema mstari wa 5, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wana wa mashariki wametoka east, mashariki, wamekuja mfano wa nzige east. Na huko mashariki wametajwa Wamidiani, wametajwa na wana wa mashariki wote walibebana wakaja. Kule mashariki tunaona walienda wakati Ibrahimu alitenga Ishmaeli na Isaka na wale wana wengine. Katika Mwanzo 25 mstari wake ni wa 6. Hebu tuangalie walienda mashariki wakati gani. Nataka nijenge hoja tu alafu niingie katika historia nzuri tu. Mwanzo 25 aya yake ni ya 6 inasema, Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, lakini wana wa Masuria, yani wale wana wa wale wanawake wengine aliyokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu. Wakaenda upande wa mashariki, east. Wana wa mashariki ni wana wa Ishmaeli na wana wa wale vijana wengine waliomzalia Masuria Ibrahimu. Isaka anabaki na Ibrahimu, lakini wale wengine wanatumwa wapi? Mashariki. Wanatumwa mashariki. Na katika Waamuzi sura ya 6 tunaona wanakuja mfano wa nzige kwa wingi. Turudi Ufunuo sura yake ni ya 9. Wakati Yohana aliona nzige, akaona inafunika jua, imemfunika Yesu, okay? Na imefunika kazi za Mungu kwa niaba ya wanadamu. Inamaanisha hapa kuna ibada ambayo inainuka duniani ambayo si ya kweli, maana inazuia Yesu asionekane na inazuia kazi za Mungu kwa niaba ya wanadamu kuleta utukufu wake duniani. Amina. Turudi pale Ufunuo sura ya 9. Na Biblia inasema wakapewa nguvu kama mfano walio nayo nge wa nchi. Nge ni scorpion. Na scorpion ama nge, nguvu yake iko kwenye mkia yake. Anakuwa na nguvu yake kwenye mkia. Nge. Hata wewe ni shahidi.
Anakaa hivi. Nguvu yake iko katika mkia. Hawa nzige walipewa nguvu kama aliyo nayo nge wa nchi. Nge wa nchi. Na nge wa nchi scorpion, nguvu yake iko katika mkia. Inamaanisha hawa nzige, Biblia inajaribu kutuambia nguvu yao ilikuwa katika mkia. Mkia inasimamia nini? Tunaenda Isaia 9 aya yake ni ya 15. Isaia 9 inasema aya yake ni ya 15. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Kwa hivyo nzige hawa walipoanza kutawala walikuwa na nabii mmoja ambaye anafundisha uongo, maana amefunika jua ambaye ni Yesu, na amefunika utukufu wa Yesu na kazi zake, anga, na ni nabii afundishaye uongo. Ufunuo sura ya 9 inatangaza historia ya kuibuka dini ya Uislamu ambao ulianzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye kaanzisha Muhammad. Kwa hivyo ole ya kwanza inatangaza Uislamu kutoka Uarabuni. Qur'ani inasema sura ya 12 aya 20 katika sherehe yake inasema, unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kwa hivyo ole ya kwanza Arabic Islam, hiyo ndiyo ole ya kwanza. Wakati baragumu ya tano inapiga, ole ya kwanza Uislamu wa kutoka Uarabuni 522 AD kuendelea. Na unapoangalia 522 ni zamani. Muhammad anaanza kupanga majeshi yake, wanaanza kutawala kutoka Uarabuni na zile jihadi za kwanza. Hii ni historia ambayo ni nzuri sana. Lakini kuna kitu nataka nikuonyeshe katika Ufunuo sura yake ni ya 9. Inasema hivi, mstari wake ni wa 4. Wakaambiwa wasiadhuru majani wala nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Kipindi hiki ilikuwa ni kipindi ambacho watu walikuwa wameasi Mungu, wakawa wameinuliwa duniani kwa kutokujua kwao, wakawa wanatimiza kitu kinaitwa biblical prophetic fulfillment. Walikuwa wanatimiza unabii, kuinuliwa kwao, ili Mungu aweze kupambana na watu ambao walikataa muhuri wa Mungu ama alama ya Mungu, ambayo tutakuja kuangalia baadaye kidogo. Tutakuja baadaye kidogo katika part 5 tutakuja kuangalia. Inasema mstari wa kwanza 5, wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge. Miezi 5. Biblia inatupatia kipindi ambacho ole ya kwanza imefanya kazi duniani. Imesema miezi 5. Sasa kama wanafunzi wa unabii wa Biblia lazima tuweze kujua, je, hii ole ya kwanza ambayo ilianza imefanya kazi miezi 5 ilianza wakati gani? The first war, ole ya kwanza hii ambayo imefanya kazi, je, ilianza mwaka gani? Ilianza wakati gani? Wapendwa wasikilize, jambo la kushangaza, jambo la kushangaza sana, na ni jambo la kufurahisha pia. Arabic Islam wanaanza kufanya ataki yao ya kwanza katika watu waliofanya ibada za kipagani na ibada za kishetani. Kutoka wakati Muhammad alianza kufanya kazi mpaka wakati alikufa. Kisha baadaye kukainuka halifa mmoja aliyeitwa Atumani, Ottoman. Ottoman tunajua historia, ndiye aliyesimamisha kitu kinaitwa the Ottoman Empire. Ottoman Empire, Atumani, mfalme Atumani. Lakini Abubakari pia alifanya kazi hapo baada tu ya Muhammad kuaga. Kuna jamaa halifa aliitwa Abubakari. Abubakari pia alifanya kazi kubwa sana ya kuongoza majeshi hii ya Arabic Islam kufanya mapambano na wapagani waliokuwa wanaabudu ibada za kipagani pagani. Na ndio naona ukienda Ufunuo sura ya 9 Mstari wake ni ya 7 inasema, na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake. Hawa ni Waarabu kutoka kule Uarabuni. Na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma. Na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kwa vitani. Nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania anaitwa Abadoni, na kwa Kiyunani jina lake anaitwa Apolioni. Mpaka wakati walikuwa na mfalme, kutoka wakati Muhammad alianza kufanya kazi, Islam ama Uislamu kutoka Warabuni haukuwa umejikusanya wakawa ni kama serikali. Walikuwa wanafanya kazi tu. Lakini kuna kipindi Biblia inasema walikuja kusimamisha mfalme, mpaka wakati walisimamisha the Ottoman Empire, ufalme wa Athumani. Hebu angalieni wapendwa, historia inatuambia kutoka ole ya kwanza inafanya kazi miezi 5. Nifuate polepole. Ole ya kwanza. Okay, baragumu ya 5 inapopiga kutoka Julai 12, 1299 hapa, kutoka wakati wanaweka ufalme unaitwa the Ottoman Empire, wanaanza kufanya attacks zao rasmi wakiwa kama serikali. Nzige hawa wanakusanywa na wanakuwa na kiongozi juu yao, na wanapofanya attack za kwanza wakiwa na majeshi yao, Biblia inasema wanafanya kazi miezi 5, 5 months. Hii ni historia nzuri sana, mnaweza kuipata kwenye public domain. Miezi 5. Katika Biblia mwezi mmoja una siku 30, na ni jambo ambalo unaweza kusoma katika Biblia. Kusoma Mwanzo sura yake ni ya 7 mstari wa 3. Nuhu anaingia kwenye safina katika mwezi wa pili tarehe 22 mwaka wa 600. Mvua inanyesha siku 150. Ukirudi Mwanzo 8 mstari wake ni wa 4. Na Nuhu anatoka katika safina mwezi wa 7 tarehe 22 kama sijakosea mwaka wa 600. Ukiona hii ni miezi ngapi? Kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 7, hiyo ni miezi 5 na ni siku 150. Siku 150, miezi 5 ni siku 150. Sasa mwezi moja ni siku 150, unagawa na 5 inakupatia siku 30. Hiyo ni Biblia inafundisha hivyo. Unaweza kusoma Mwanzo 7 na Mwanzo 8 itakupatia hiyo information. Mwanzo 7 1 2 3 4 5 6, soma tu. Ukirudi Mwanzo 8 vile vile utakuja kuona ni siku 30. Kwa hivyo nzige hawa wanafanya kazi miezi 40, miezi 5. Miezi 5, mwezi moja ni siku 30. Miezi 5 ni siku 30. Unafanya hesabu na miezi 5 inakupatia siku 150. Kwa hivyo ole ya kwanza inafanya kazi duniani kwa siku 150. Lakini katika unabii siku moja husimamia mwaka mmoja. Wacha nisome kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura yake Inasema Ezekieli 4 mstari wake ni wa 6. Tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Hata ukienda tena Hosea, hii ni Ezekieli 4:6, Hosea, Hesabu 14 mstari wake wa 34 pia inasema siku moja huhesabiwa kuwa mwaka mmoja. Kwa hivyo katika unabii Biblia inaposema miezi 5, ujue ni siku 150 na ujue ni miaka 150. Ni miaka 150. Ole ya kwanza inafanya kazi miaka 150. Na kwa sababu sasa tuko na information hii, tufute tuweke taratibu. Ole ya kwanza wanafanya kazi kutoka wakati ya tax za kwanza zinaanza kufanyika 1299, miezi 5, unaongezea miaka 150. 1299 ukiongeza 150 inakupatia 1449. Lakini ilianza Julai tarehe 12 katika historia. Inamaanisha itakupeleka vile vile Julai 12th 1449. Inaanza hapa na inakamilika hapa. Inachukua miaka 150. Kwa hivyo kutoka ole ya kwanza mpaka wakati ambapo baragumu ya sita, hii ni baragumu ya tano. Baragumu ya sita vile vile itakapoanza kupulizwa, wakati baragumu ya sita itaanza kupulizwa vile vile, tutaanza kutoka Julai 12 mwaka wa 1449. Hapo ndio itaanza. Kwa hivyo tuondoe ole ya tano. Ole ya tano tuiondoe. Malaika aliyefukuzwa toka mbinguni amekuja akaanzisha dini ambayo ikaanza vita na jihadi. Ikaanza Julai 12, 14, 12 to 29. Ikafanya kazi miaka 150. Tunaenda Ufunuo sura yake ni ya 9. Ufunuo sura yake ni ya 9, nifuate polepole. Inasema mstari wake ni wa 11, inasema na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Huyo anaitwa mfalme Athumani, the Ottoman Empire ikakuwa established. Ottoman Empire. Ufalme huu wa Athumani, mfalme Athumani ndiye aliyekaa wa kwanza. Wakafanya kazi 150 years mpaka July 12th 1449. Hapa ndio iliishia ole ya kwanza. Angalia mstari wake ni wa 12. Ole wa kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinazokuja baadaye. Kwa hivyo baada ya ole ya kwanza inayoisha Julai 12 mwaka wa 1449, bado kuna ole ngapi? Mbili. Na ole hizi mbili zilizosalia zitasababishwa na malaika wa sita na malaika wa saba. Malaika wa sita na malaika wa saba. Kwa hivyo tuingie pale. Malaika wa sita na malaika wa saba. Mstari wa 13 inasema, malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya mbinguni. Mungu ako katika usukani katika matukio yote yanayofanyika duniani. Hilo ndilo jambo ambalo watu wanafaa kuelewa. Hakuna jambo linafanyika dunia hii ambalo Mungu hayuko kwenye usukani, maana sauti inatoka kwenye madhabahu yaliyoko mbinguni. Malaika wa sita, sixth angel, anapopiga baragumu yake anasababisha ole ya pili. Ole ya pili. Nikasikia sauti iliyotoka katika zile pembe za madhabahu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati.
Ole ya pili inasababisha kufunguliwa kwa viongozi wanne. Malaika katika Biblia inasimamia mambo fulani fulani. Inasimamia wajumbe. Paulo anajiita malaika katika Wagalatia 4 aya yake ni ya 14. Inasema mulinipokea kama malaika wa Mungu. Vile vile ukienda Ufunuo sura yake ni ya pili inasema kwa malaika wa kanisa liloko Ephesus, au ni wajumbe. Na pia malaika anasimamia kiongozi. Anaweza kuwa anasimamia kiongozi, arula. Malaika pia anaweza simamia kiongozi. Maana Biblia pia inaonyesha hivyo. Inaonyesha hivyo katika Biblia. Anaweza kuwa pia anasimamia kiongozi, malaika. Na nataka niweze nikuonyeshe jambo hili ndani ya Biblia. Samueli wa kwanza 29 kama sijakosea. Samueli wa kwanza 29, First Samuel, mstari wake ni wa 9. Inasema nyota inasimamia kiongozi, malaika inasimamia kiongozi. Inasema hivi. Inasema Akishi akajibu akamwambia Daudi, mimi najua ya kuwa u mwema machoni pangu kama malaika wa Mungu. Akamwambia Daudi, ninajua wewe ni malaika wa Mungu. Daudi alikuwa kiongozi katika ufalme wa Israeli, lakini Biblia inamtambua kama malaika wa Mungu. Kwa hivyo malaika pia inaweza simamia kiongozi. Wakati ole ya pili inatangazwa, baragumu ya sita inapopulizwa, baragumu ya sita, baragumu ya sita inapopulizwa, malaika huyu wa sita anapewa mamlaka kutoka katika madhabahu wa ukuu mbinguni kuwafungulia viongozi wanne ambao Biblia inasema walikuwa wamefungwa katika mto mkubwa Furati, Euphrates. Mto Furati unapitia katikati nchi ya Uturuki, Turkey. Nchi ya Uturuki. Hapo ndio mto Furati ulipita katikati. Inamaanisha tunapofika ole ya pili, baragumu ya sita, tunaangalia nchi ya Uturuki zama hizo kutoka Julai 12 mwaka wa 1449. Na katika historia tunaona kulikuwa na viongozi masultani wanne. Baada ya mfalme Athumani kuondoka usukani, kunakuwa na majenerali wanne wa Kiislamu ambao wanatawala maeneo manne pale Uturuki, mahali ambapo mto Furati Euphrates unapita. Na wa kwanza alitawala katika eneo la Damascus. Wa pili alitawala katika eneo la Iconium, mji ambao Paulo alitembea sana. Na mwingine alitawala, hii ni historia, katika eneo linaitwa Syria. Na wa mwisho alitawala katika eneo linaitwa maeneo manne hayo, Baghdad. Baghdad ilikuwa ni ya nne. Hawa walikuwa ni masultani wanne ambao walitawala katika maeneo hayo manne. Na katika ole ya pili, baragumu ya sita, wanaambiwa wanapewa mamlaka ya kuachiliwa rasmi ili waweze kutenda kazi yao. Hii ni historia. Historia na Biblia lazima ziende sambamba. Sasa ni kutoka Julai 12, 1449 katika nchi ya Uturuki, pale ambapo mto Furati Euphrates umepita. Tunaona masultani wanne wanateka maeneo yao, wanaanza kutawala na wanaachiliwa waanze kuanzisha jihadi za pili wakati wa ole ya pili duniani. Twende pale tuangalie. Je, ole ya pili imekuwa duniani takriban muda gani? Maana ole ya kwanza imekuwa duniani miaka 150. Je, ole ya pili imekuwa duniani muda gani? Kumbuka tunaangalia sababu ya kushuka malaika wa Ufunuo 10 ili Danieli aweze kusimama mara ya kwanza duniani. Ufunuo 9. Biblia inasema katika mstari wake ni wa 13, malaika wa sita akapiga baragumu. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Furati. Yaani walikuwa katika maeneo yao, lakini wakaanza kupewa nguvu ili kwamba watoke kuanza kufanya mashambulizi. Viongozi wanne. Wa kwanza alikuwa Damascus, wa pili alikuwa eneo la Iconium, wa tatu alikuwa eneo la Syria, na wa nne alikuwa eneo la Baghdad. Wale malaika, mstari wa 15, nifuate polepole maana hapa nataka kuleta hesabu ya ajabu. Wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa, wamewekwa tayari kwa saa na siku, waliowekwa tayari kwa saa na siku na mwezi na mwaka. Wamewekwa tayari ili wafanye kazi yao kwa saa na siku na mwezi na mwaka. Saa, an hour, a day, siku, mwezi, month, year. Ole ya pili inafanya kazi muda huu. Nataka kufanya hesabu nzuri tu. Ole ya kwanza tumefanya hesabu tayari. Biblia inasema ilifanya kazi miezi 5 peke yake. Ole ya pili ndio hii. Ole ya pili inaitwa Turkish Islam, Uislamu kutoka Uturuki. Ole ya kwanza inaitwa Arabic Islam, kuanzishwa na Muhammad mwenyewe mpaka ufalme wa Atumani. Ole ya pili inaitwa Turkish Islam, Uislamu kutoka Uturuki. Acha niweke vizuri tufanye hesabu. Wanafanya kazi kwa saa, siku, mwezi na mwaka. Ole ya pili, Turkish Islam, Uislamu kutoka Uturuki. Eneo hilo la wale malaika wanne, Baghdad, Syria, Damascus, Aleppo. Maeneo manne: Baghdad, Damascus, Iconium, Aleppo. Ninaona watu wakiita Syria. Umefananishwa na mji wa Syria wa zamani, Aleppo. Nimekumbuka jina hili nzuri tu. Wakafunguliwa wafanye kazi kwa saa. Sasa hapa nataka unifuatilie, maana hii ni nzuri sana. Wanaachiliwa a day, an hour. Wacha tuanze na saa, samahani sana. An hour, hiyo ni saa, siku, mwezi, mwaka. Hiyo ndio kipindi wanafanya kazi. Ole ya pili, baragumu ya sita, wakati wanaachiliwa kufanya vita vyao ambavyo vinaenea duniani. Sasa tunataka kufanya hesabu hii, hesabu rahisi tu, nifuate polepole. Tunataka kujua muda ambao ole ya pili imefanya kazi. Sasa sikiliza, Biblia iko na hesabu nyingi tu, na kama kuna hesabu ambayo tunafaa kuelewa kama Waadventista wa Sabato kwanza, ambao unajenga imani yetu ni hii, na Wakristo wote kwa jumla muelewe hesabu hii ambayo Mungu ameweka katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 9. Maana inaanza Julai 12, 1449. Hapo ndio Julai 12. Hapo ndio inaanza ole ya pili. Siku moja tunabadilisha hizi zote ziwe katika siku, maana katika Biblia siku moja husimamia mwaka mmoja. Sasa tubadilishe haya yote yaliyotajwa kwa siku.
Ndio tuweze kujua ni miaka ngapi. Tunabadilisha zionyeshe ni siku ngapi. Kwa maana siku moja huwa unasimamia mwaka mmoja kulingana na unabii. Kwa hivyo siku moja hii tayari ni siku. Kwa hivyo hii ni siku moja, a day, siku. Mwezi uko na siku 30. Siku. A day ni siku moja. A month, mwezi ni siku 30. Sijaanza na hii kwa sababu hii nitakuja nimalizie nayo. A year ni siku ngapi? 360. Maana unachukua 30 mara 12. 30, yeah, 30 mara 12. 360 iko sawa. Iko sawa. Amina. Siku 360. Ukifanya hii hesabu kwanza kabla hatujakuja kwa saa moja. Tunajua kulingana na Yohana 11:9 Yesu anasema, je, saa za mchana si 12? Inamaanisha saa za jioni pia ni 12. Siku moja iko na masaa 24. Hiyo ni Yohana 11 mstari wa 9. Siku moja, acha niweke hapa. Masaa 24 ni siku moja. Hiyo tuelewe. Masaa 24 ni siku moja. Saa moja. Saa moja ni siku ngapi? Haiwezi kuwa zaidi ya siku. Ni sehemu ya siku. Ni sehemu ya siku. 1 over 24. Sehemu ni sehemu ya hiyo siku. 1 over 24 of a day. Ni sehemu ya siku. Masaa 24 inatupatia siku moja. Nifuate polepole. Masaa 24 ni siku moja. Saa moja. Saa moja ni sehemu ya siku tu. 1 over 24 of a day. Haya. Tumeona hii ni siku moja, day. Hizi ni siku ngapi by the way? 360. Kabla hatujaunganisha hii ya saa, sijaandika. Hii inakupatia 0, 6, 6 plus 1, 7. Unaona? Ama tungefanya hesabu virahisi hivi. Nifanye ni hivyo. 1 9 3. 395. 369. Siku 391. 391 days. Lakini hapa tuko na saa moja ambayo iko hapa. Ni 1 over 24 of a day. Lakini sasa sikiza. Siku moja ni mwaka mmoja. Inamaanisha tayari hizi ni miaka. Na hii saa siku moja husimamia mwaka mmoja. Hii inamaanisha pia hiyo tunafanya 1 over 24. Siku moja unasimamia mwaka mmoja ambayo iko na siku 30. Siku moja ni mwaka mmoja, siku 30. Ukichukua 360 divide by 24 inakupatia 15. Inakupatia siku 15. Prophetic. Prophetic unabii siku 15. Saa moja, 1 hour ni siku 15. Kwa masaa yako unaweza enda katika Ufunuo sura yake ni ya 8. Utaona wakati baragumu ya saba inapulizwa kuna kuwa na kimya mbinguni kwa takriban nusu saa. Nusu saa. Na nusu saa hii ni siku 7. Maana Yesu na malaika wote wameteremka duniani kuchukua watakatifu na safari itaanza. Kuna kimya, hakuna malaika wako mbinguni maana wameteremka na Yesu. Na ni nusu saa. Hiyo ni Ufunuo 8:1 na 2. Inasema hivyo nusu saa. Nusu saa ni siku 7. Si unaona? Kwa hivyo saa nzima itakuwa siku 15. Mungu akujalie kuelewa. Kwa hivyo ole ya pili inafanya kazi miaka 900 391 na siku 15. 395 years and 15 days. Ole ya kwanza ilifanya kazi miezi 5, siku 150, miaka 150. Ole ya pili inafanya kazi miaka 391 na siku 15. Haya, kwa sababu tuko na hiyo kwenye mawazo sasa, wacha tuingie huku. Hii ni 15 days. Ukifanya jumla yote na kupatia 391 years and 15 days. Hesabu nzuri sana. Haya, sasa angalia. Angalia ndio niweze kumaliza sehemu hii. Sasa kutoka Julai 12 1449, ole ya pili inapoanza kufanya kazi wakati wa baragumu ya sita inafanya kazi 391 years. Tunafanya jumla. Tufanye kwanza miaka, tuachane na nini? Siku. Ilianza Julai tarehe 12. Ukiongeza 1449 mwaka 1449, ukiongezea miaka 391 inakupeleka wapi? Hii ni 10. Carry 1. 5 plus 9 14. Carry 1. 1 plus 4 ni 5. 5 plus 3 ni 8. Hiyo ni 1. 1840. Lakini ilianza Julai 12. Ukitoka Julai 12 uongeze siku 15 hizi, itakupeleka Agosti. Itakupeleka Agosti. Julai 12 uongeze siku 15. Uongeze siku 15. Itakupeleka Agosti 11 1840. Mwaka ambao ni muhimu sana katika kalenda ya Waadventista wa Sabato, maana ndiyo Mungu anafanya kazi kubwa sana ambayo haijawahi kuonekana duniani. Sikiliza. Ufunuo sura ya 9. Ni nini kilisababisha malaika wa Ufunuo sura ya 10 aweze kushuka duniani? Sikiliza. Ufunuo sura yake ni ya 9, inasema ole ya pili imekwisha. Inasema wakaachiliwa malaika hawa. Na hawa malaika walipoachiliwa, kuna jamaa mmoja aliitwa Josiah Litch, Charles Fitch, samahani, akawa amefanya hesabu ya ajabu. Ukisoma kitabu kinaitwa The Great Controversy, tumeambiwa hivi katika kitabu kinaitwa The Great Controversy, nataka nikusomee uone mahesabu hii ya ajabu sana. Sio sisi wa kwanza kuweza kufanya hesabu hizi. Inasema katika Great Controversy, nataka nikusomee hapo ili tuweze kujua ya kwamba Mungu anapopeana timelines ama prophetic times lazima tuweze kuwa very exact, ndio tusidanganyike. Maana historia tayari imeweka vitu vinaitwa the waymarks, njia yetu ya kupitia, mapito yetu tayari Mungu amesimamisha. Great Controversy 335 paragraph 1. Great Controversy 331 paragraph 1. 335. Great Controversy 335 paragraph wacha nianzie 334 paragraph 4. Ndio nataka nikusomee. Nasoma Great Controversy 334 paragraph 4. Ninaanzia pale. Sikiliza. Inasema, in the year 1840, another remarkable fulfillment of prophecy excited widespread interest. 2 years before, miaka miwili kabla ya 1840, angalia vile watu walifanya hesabu za ajabu.
Waliongozwa na Roho Mtakatifu. Josiah Litch, one of the leading ministers preaching the second advent, mmojawapo wa wale waliokuwa katika the Great Advent Millerite Movement, aliitwa Josiah Litch. He published an exposition of Revelation 9, predicting the fall of the Ottoman Empire. Akawa ametabiri ya kwamba ufalme wa Wathumani utakuja kuanguka. According to his calculations, this power was to be overthrown in AD 1840, sometime in the month of August. Hesabu ambayo tumepiga. And only a few days previous to its accomplishment, he wrote, Josiah Litch akaandika, allowing the first period, 150 years, to have been exactly fulfilled before their causes ascended the throne by permission of the Turks, wakati Turkish Empire imeanza kuinuka. And that the 391 years and 15 days commenced, ikaanza at the close of the first period. Wakati ole ya kwanza ilikamilika, ole ya pili ikaanza hapo hapo Julai 14, 12 mwaka wa 1449. It will end on the 11th of August 1840, when the Ottoman power in Constantinople, huko ni Uturuki, may be expected to be broken, and this, I believe, will be found to be the case. Josiah Litch akaandika. Angalia watu waliongozwa na Roho Mtakatifu. Angalia vile ambavyo waliongozwa na Roho Mtakatifu. At the very time specified, wakati ulipotimia na mbingu ikawa inaongoza watu wa Mungu kufanya hesabu za ajabu hizi. Turkey, through her ambassadors, accepted the protection of the allied powers of Europe. Turkey ikakubaliana na nguvu za Kikristo ambazo zilikuwa Europa, and thus placed herself under the control of Christian nations. The event exactly fulfilled the prediction. When it became known, multitudes were convinced of the correctness of the principles of prophetic interpretation adopted by Miller and his associates. Watu wakawa wamefurahi sana, wakajua Mungu wako kwenye movement hii, maana walisoma Biblia na wakatumia interpretation system ambayo waliitumia ilikuwa ndiyo ya kweli, ya kwamba mwaka mmoja, siku moja husimamia mwaka mmoja. Anasema men of learning and position united with Miller both to preach and to publish his views. And from 1840 to 1844 the work rapidly extended. Kwa hivyo kutoka 1840 mpaka 1844 kazi ikaendelea. Ni nini ilisababisha wonderful impetus, power ama nguvu iweze kushuka katika movement ya Uadventista wa the Great Advent Millerite Movement? Wakati malaika huyu wa Ufunuo sura ya 10 aliteremka, ni nini ilisababisha aweze kuteremka? Ni kwa sababu ya kuanguka kwa Ottoman Empire August 11, 1840. Na shida ama tukio lilikuwa gani? Kwanza tunaona Turkish Islam inaachiliwa, baadaye inakuja inashikiliwa. Wakati inashikiliwa maana yake nini? Wanakosa nguvu. Wanapokosa nguvu, ufalme wa Ottomani unapoanguka, naye malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 10 anashuka. Wapendwa, sikiliza. Malaika wa Ufunuo sura ya 10 anashuka wakati wa ole ya pili. Malaika wa Ufunuo sura ya 10 anashuka wakati wa Turkish Islam, wakati wa ole ya pili. Malaika wa Ufunuo sura ya 10, Revelation chapter 10, anashuka wakati wa collapse ya the Ottoman Empire, na nguvu kutoka mbinguni inaingia katika movement ya the Great Advent Millerite Movement. Na nguvu hiyo inapoingia katika movement hiyo kutoka 1840, 1798, 1840, 1844. Hii period ya miaka 46 inaitwa the Great Advent Millerite Movement. Lakini malaika wa kwanza wa Ufunuo 14 mstari wa 6 kutoka 1798 anaonekana akiruka katikati ya mbingu. Lakini anapoonekana akiruka katikati ya mbingu, inapofika August 11, 1840, anateremka na kitabu mkononi mwake kimefunguliwa kitabu. Hebu turudi Ufunuo sura yake ni ya 10.
Anashuka rasmi na maarifa yanaanza kuongezeka, watu wanaanza kusoma ujumbe wake, na Danieli anasimama mara ya kwanza kwa nguvu duniani wakati ujumbe wake unatangazwa duniani mara ya kwanza, Ufunuo sura ya 10. Kwa hivyo ni nini kilimsababisha malaika ashuke? Ilikuwa ni kuanguka kwa Uislamu, Turkish Islam, Ottoman Empire inafanya collapse. Kumbuka Ufunuo 9 ole ya kwanza, Uislamu unaachiliwa. Baadaye unakuja unashikiliwa tena. Baadaye unaachiliwa katika ole ya pili. Alafu tena unakuja unashikiliwa hapa. Hiyo ni system ambayo Mungu anatumia. Wacha nikuonyeshe. Na usisahau wakati malaika wa Ufunuo sura ya 10 anateremka, Biblia inasema kulikuwa na uso wake ulikuwa kama jua na alikuwa na wingu, upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Ukiona upinde wa mvua na uone jua, ujue hapo kuna mvua inanyesha. Mvua ya kiroho ilikuwa inanyesha duniani wakati wa movement hii, ama ukipenda wakati wa Philadelphia. Philadelphia. Wakati wa kanisa la Philadelphia, mvua ilikuwa inanyesha ya kiroho duniani. Wakati wa Laodikia mvua itanyesha, lakini Laodikia hawezi kupeana kilio kikuu, lazima arudi katika experience ya Philadelphia. Lazima aweze kurudi pale, aweze kurudi katika misingi waliokuwa nayo Philadelphia, ndiye aweze kushiriki katika kilio kikuu. Hawezi, maana hawa walifanya kitu kinaitwa the midnight cry. Sasa na ndio sisi tuweze kushiriki kilio kikuu, ndio malaika wa Ufunuo 18 aweze kuteremka. Wapendwa, lazima tuweze kuelewa historia hii. Twende Ufunuo sura ya 10. Ninapomalizia malizia, niingie kwenye sehemu ya pili. Amina. Bwana awabariki sana. Mnaoendelea kufuatilia, ni jambo ambalo watu wengi hawajaelewa. Sikiliza Ufunuo 10. Yohana anasema kisha nikaona. Kisha manake baada ya tukio. Tukio gani? Ufalme wa Ottomani kuanguka August 11, 1840. Kisha nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua ulikuwa juu ya kichwa chake. Uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo ya moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Danieli ikaanza kueleweka duniani. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Simba ni Yesu. Anaponguruma, Amosi sura ya 3 mstari wake ni wa 7 na 8, inasema anatoa unabii. Ni nani anayeweza kutoa unabii huo? Anaposhuka na kitabu cha Danieli kinaanza kueleweka duniani. Mstari wake ni wa 9. Yohana anawawakilisha wale waliokuwa wanasoma kitabu cha Danieli wakati wa kwanza aliposimama Danieli. Mstari wa 9 inasema, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Kwa hivyo tunaona Yohana wa Patmo anachukua kitabu, si yeye kibinafsi, bali anawakilisha watu waliopokea ujumbe huo kutoka mbinguni. Wakaanza kusoma. Roho wa Mungu akawasababisha watu wengi kuelewa ujumbe huo. Danieli akasimama mara ya kwanza. Malaika wa Ufunuo sura ya 10 akateremka duniani. Kitabu cha Danieli kikafunguliwa. Saa hii tunaangalia kipindi cha mwisho. Watu wanasema oh, corona imekula dunia kila mahali. Watu wanafanya guesswork. Je, kuna uwezekano Danieli ameanza kusimama mara ya pili? Maana hiyo ndiyo mada yangu. Na wakati Danieli alisimama mara ya kwanza, je, ni ujumbe gani alihubiri katika kitabu cha Danieli? Maana sisi hatutahubiri ujumbe kama huo. Tutahubiri sehemu ya mwisho ya kitabu cha Danieli, wakati ujumbe wake utaanza kukua tena duniani. Na ujumbe wake huwezi kueleweka mpaka malaika wa Ufunuo sura ya 18 aweze kushuka rasmi. Kwa hivyo wapendwa, nataka niweze kukusihi ujiandae kwa sababu ya part 5 ambayo nitakuja nayo baadaye kuweza kuendeleza mada hii. Danieli atasimama. Nina imani ya kwamba Mungu amekubariki na ninakuombea sana mawazo yako yaweze kufunguka, maana Mungu anazidi kufunua nuru za ajabu kipindi cha historia ya dunia. Na usikose kuelewa, wakati wa Philadelphia Mungu aliweka misingi ya Uadventista wa Sabato, akatupatia ujumbe wetu miaka hii 46 ambayo imetangazwa katika Hosea sura yake ya 6. Mungu atatusimamisha, tutasimama mbele zake.
Step ya kwanza ujumbe wa malaika wa kwanza, step ya pili ujumbe wa malaika wa pili, step ya tatu ujumbe wa malaika wa tatu. Mungu akaweka misingi yetu yote. Hakuna mtu anaweza kuondoa misingi hii, maana Mungu ameisimamisha katika nguzo zilizo imara. Takuja kuangalia sehemu ya tano. Bwana aweze kukubariki sana. Hebu tujiandae kwa sababu ya sehemu ya tano. Mungu aweze kuwabariki. Nataka niweze kuomba nifunge sehemu ya nne. Bwana awabariki sana. Unaweza kurudi kwenye YouTube channel yetu, fuatilie sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu ya mada hii, ndio utaweza kuelewa zaidi. Bwana akubariki. Tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa sababu umetujalia nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo haya kwa undani. Hebu mapenzi yako yazidi kutendeka ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya neema uliyotujalia. Zidi kutuandaa kwa sababu ya matukio mengi makubwa yanayokuja kuipata dunia hii wakati Danieli anakuja kusimama mara ya pili. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele. Bariki mawazo ya kila moja ili aweze kuelewa ujumbe huu unapozidi kuufunua kulingana na mapenzi yako, kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, nimeomba na kuamini. Amen. Bwana abariki.